Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Reli Tanzania Focus Sahani amesema jengo la stesheni ya reli ya kisasa SGR linaongeza fursa za kiuchumi kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na kuondoa adha ya usafiri. Jengo hilo linalojulikana kwa jina la O kilomita lenye urefu wa ghorofa 4 limejengwa kwa muundo wa madini ya Tanzania huku likiwa na sehemu mbalimbali zikiwemo za biashara. Akizungumza na wanahabari wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, Sahani amesema maeneo mengine ni kwa ajili ya magari yaendayo kasi na treni zitakazokuwa zikifanya safari ndani ya mkoa.
Lakini pia treni ya mita gauge na yenyewe iko pale chini. Kwa hiyo zote zitakuwa zinaanzia stesheni ya Dar es Salaam hapa kilomita 0. Lakini ni kukumbushe tu mkuu wa mkoa kwamba kwenye master plan yako ya jiji la Dar es Salaam kuna huu mradi wa commuter train ambayo utalinki mpaka na Kibaha, Chamazi, Mbagala pamoja na Kerege kule. Kwa hiyo mradi huko unasimamiwa na JICA. Nafikiri wataalamu huko ulianza kwenye upembuzi yakinifu na lakini na usanifu wa awali, sasa hivi uko karibu kukamilika. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, shirika la reli lipo tayari kutoa huduma hii. Kwa hiyo tunakukaribisha leo kwa vile umetukumbuka sisi wapiganaji wako, karibu sana katika stesheni yetu ya Dar es Salaam.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa Paul Makonda amesema kati ya miradi mikubwa nchini, mradi wa reli ya kisasa ni mradi mmojawapo mkubwa na kuwataka wakazi wa mkoa huo kujitokeza kuwekeza kwenye stesheni hiyo.
Abiria likiwa kule chini tunapokea abiria wanaotumia reli yetu ya siku zote, lakini kwenye hii ghorofa ya pili tunapokea abiria watakaotumia reli yetu au treni yetu ya standard gauge. Iko fursa hapa ya kibiashara ya mabenki, iko fursa hapa ya shopping mall, iko fursa hapa. Jengo lote hili linahitaji nyinyi mje mwekeze hapa ili kuwahudumia na kuwauzia wateja ambao watatumia treni zetu zote mbili. Kwa hiyo na imani ya kwamba watagonga hodi kwenye ofisi zenu yakiwemo na mabenki kuhakikisha kwamba wananchi hata kama ni Tigo Pesa, M-Pesa, sio Airtel Money, njoo hapa. TTCL nao wana mfumo wa kutoa pesa, njoo hapa wekeza. Wako watakaoshuka wanahitaji keshi haraka haraka, na wewe unakuwa sehemu ya kupata hiyo fursa ya kuwapatia huduma wananchi.
Vilevile mwanamuziki wa kizazi kipya Nasib Abdul akiwa ameambatana na Makonda amesema miradi mikubwa kama hiyo inawapa nguvu hata wakati wa kufanya kampeni na kuwataka Watanzania kutobeza miradi inayoendelea kutekelezwa.
Watu wawili tu watatu wote wameappreciate na kuna vitu vinafanyika. Kwa bwana, sio sisi tumtie moyo tu, na sisi tuko hapa kwa sababu ya kumsupport, maana vitu vinaonekana kwa watu kama sisi ambao sisi pia tulipiga kampeni, si wengine CCM damu mzee wangu, afu ile wakati anaingia tumepiga sana kampeni, afu tushakula pia matusi sana. Kwa hiyo vitu kama hivi vikifanyika vinaonekana, tunaonekana kweli Simba alikuwa ongei uongo. Kwa hiyo inatupa nguvu hata tunapoingia pia katika au nyingine hatuongei sana yani. Tukifika pale tunaonyesha tu picha bana, station mnaiona, daraja mnaliona, standard gauge vipi, mwendo kasi mnauonaje, au mabarabara juu unajua hivyo, yani hatuongei sana. Unajua sio, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru na yeye pia kwa sababu ametulindia nafasi zetu, kwa sababu kwa namna moja nyingine labda angefanya vitu tofauti, imagine sisi tungerudi vipi kwa wananchi? Maana tungekuwa tunaingiaje kwenye hii kampeni mpya inayokuja? Unasemaje sasa hivi? Wala hatungekula matusi. Unaelewa?
Sasa Diamond, imetajwa kwamba katika jengo hili la stesheni kutakuwa na sehemu za uwekezaji.
Yes. Yes.
Nyie WCB vipi, mtakuja kuwekeza hapa?
Of course tunawekeza na tushaanza watu wetu wa masoko, wamechukua namba pale kuwasiliana na watu wa masoko hapa. Of course hizi ndio sehemu kwa sisi ambao tunapenda kufanya biashara tofauti tofauti. Tunavyoona sehemu kama hizi tunaona kabisa ina almasi. Hatuachaji na tushashaomba nafasi hapo kiwe kibali. Kwangu mimi binafsi nitaweka licha kwa duka letu la Wasafi, kwa sababu tunaanza kuweka official vitu vyetu bidhaa, lakini pia nitakuwa na mgahawa.
Eh? Ndani ya mgao.
Diamond, kwa nini baadhi ya Watanzania ikiwemo wanasiasa
Subscribe Mwananchi Digital.